Yes, hello, mi nipo good bwana. Hofu kwako wewe mpenzi msikilizaji, mpenzi mtazamaji pia. Hivi ulishawahi kuona ngoma ina mixing za picha tofauti tofauti hivi katika video ambayo ina title chini ambayo inakuonesha kama lyrics jinsi mnyama alivyofoka? Huyu ni msanii wa kurap. Kabla ya kumtaja huyo msanii, alafu hii ngoma imeshutiwa sijui San Diego, sijui ni Los Santos, sijui Santiago, sijui ndo wapi, sijui Los Angeles, sijui Atlanta, mimi sijui, lakini ni Marekani na hapa Tanzania au sijui mkoa gani, lakini huyu jamani kutoka Mwanza. Mimi kwanza nikutambulishe, mimi naitwa Karem, yani Karim Climax, mwana wa mbuzi, mwana sifiroho upande, I see my dad on me. Nikisema I see my dad on me ni hashtag yangu. Nikisema mwana wa mbuzi ni baba yangu huyo ambaye nataka kumzungumzia hapa, yani ni role model wangu. Si mwingine anaitwa Fid Q, Fid Q mwana wa mbuzi, Fid Q mbuzi. Mimi ni mwana wa mbuzi. Fid Q mbuzi, landlord, mwana malundi, yani ana majina mengi. Champion ana majina mengi sana. Big boss, sijui big nani anamuita big man. Yeah. Picha linaanza wanangu, na mawe kama Banza, mawe kama Mwanza, big man kakubanda na Fid Q kwa hizi ladha sijawahi kugusa laga. Okay, channel yako pendwa ni Kuchie Burudani, kipindi ni Infotainment Show. Mimi ni wako Climax Karim, unaweza kunifollow hata Instagram. Sasa turudi katika hii video ambayo nataka kuizungumzia zaidi. Hii video inaitwa Champion, ni ya kwake Fid Q. Ameachia tu hivi karibuni hapa. Alishawahi kuiachia yeye na Rich Mavoko, lakini humu ameweka na chorus ya mtu mwingine sijamuelewa bado, lakini ana maback vocal wengi, ana wasanii wengi. Fid Q alivyokuja show Sauti za Busara, aliwaeka pale majamaa wakawa wanampigia vocal, wengine wana sauti kama Ben Pol, wengine yani wacha tu mwanangu, yani wewe wacha, ujamaa ni mwingi sana. Ingawa kuna competition nyingi na watu wanamshawishi kwamba bwana mjibu Khaligraph, lakini hapana, tusigusie huko. Mimi nataka niigusie hii video ya Champion. Champion ni video fulani hivi ambayo ikianza tunaonyeshwa Fid Q amekaa, alafu kiatu kimoja kipo kati, yeye amekaa hivi kwake ni Marekani, alafu tunaonyeshwa ndani amekaa anapiga nini, gitaa ile anapiga noa, anapiga piano fulani hivi anaipiga ambayo ni ya karatasi, alafu yeye kasimama kule amejiduplicate. Mimi nikashangaa nikaona Fid Q vipi, au tayari ameshakuwa kule katika mambo ya Awaken in One, mambo ya tripology na mambo ya Alien Time, sijakuwa ni Illuminati, maana naona kasimama mwingine pale na nini, so baya bana, mimi nikaogopa, lakini baadaye akaja yeye mwenyewe akaanza kuchana pale vile na discipline, hata ukindismim sleti shazi siwe kiwazi kwenye big screen na saka chin chin na yani ujamaa umu ameporomoka ile mbaya. Na kuna kipande anasema, na napo win win naona macho chin chin kama msako wa pin pin, haters wanaona waya sijalegeza, man haupasi kupuuza kama hauna cha kupoteza. Yani amechanika sana na amejielezea yeye jinsi gani alivyo win na jinsi gani anavyo win, watu wanakuwa wanaona haya, ni macho chini chini kama msako wa pin pin hivi, yani watu wanakuwa hawaleti juu macho yao kwa aibu. We are the champion, hiyo ndo chorus yake, no, champion. Yani humo mna madude ya kutosha. So mimi nimeikubali ngoma, sijui wewe, na nenda kaicheck tena kwa mara pili, afu angalia lyrics zake, uwe kama mimi ambaye ukichana ngoma za Fid Q unakuwa ukosei, unakuwa unapenda, unakuwa una feel. Fid Q ni mkali wa lyrics fulani ambao akiandika Fid Q kwa msanii wa kuandika, Fid Q ni msanii ambaye anaandika sana na anaandika sio poa, lakini mule kuna picha fulani nimeiona ambayo yeye tayari ameshakuwa ni legacy fulani hivi, yani kama mtu fulani ambaye anataka kuretire. Hii ngoma kama imemwelezea kama mtu fulani amesharidhika kimaisha, ameshashinda, lakini ni mtu fulani ambaye atakuwa kama kuna picha fulani imewekwa pale prrr, imerushwa mara moja alafu imeondoka ile picha kaigandisha, na kama ni movie fulani hivi. Na yeye kama ni yeye basi ni picha ambayo tofauti na ile nyimbo, kwa sababu mule kwenye hiyo picha inaonekana mbwa pembeni, na yule mbwa baadaye ameonekana anacheza naye wakati yupo Marekani kule Mambele Mamtoni, au sio? Mbwa ni yule yule nafikiri, lakini kama si yule basi wamefanana, maana ni mbwa ni yao hao. Najua hata paka wangu mimi nishamkuta mitaa tofauti tofauti, nasema huyu paka wangu bwana vile vile. Kwa hiyo wanyama ni watu fulani, eti ni watu, wanyama ni viumbe fulani ambao wanafanana. Nikisema watu jamani, nisameheni tu, maana nilishia kumwambia mtu, mtu ametulia, wewe unaogopa nini? Mtu alikuwa anaogopa mbwa, nikamwambia mtu ametulia, wewe unaogopa nini? Okay. Ile picha jamaa amevaa mkoti, ana farasi juu kapanda, na yeye Fid Q tunaonyeshwa farasi, mara amempandia, mara amemkamata hivi. Ni hali fulani hivi ambayo ni luxury video ambayo Ipo kilyrics zaidi na ameonyesha tofauti na video fulani ambayo kali sana, amevaa bwanga fulani hivi chocolate na plain nyeupe, na juu kuna kofia ambayo imeandikwa Bongo Hip Hop. Kama utaipeleleza ile kofia kwa mbali, mimi sijaichunguza vizuri, lakini logo ya Bongo Hip Hop mimi naijua kwa sababu nilishatolesha stika za Bongo Hip Hop nikawa nabandika getoni kwangu, jinsi ambavyo huyu mwana namuelewa, au sio? Bongo Hip Hop ni ngoma ambayo nikisikiliza zile beat tu mimi napata feelings fulani kama niko mwanaharakati, hata kama nina kazi basi nafanya sichoki, na ndo ngoma za Fid Q nyingi ziko hivyo. Sasa hii Champion ukiisikiliza wewe mwenyewe unapata feeling yani da, yani ile ya mara ya kwanza ndo iko full full. Hii ina dakika moja tu kama sikosei na sekunde kama 29 au 59 au 39 au yani ni 99, iko hivyo, lakini ni dakika yake ni moja tu, ambayo kule ina dakika zake mbili kadhaa hivi kuingia tatu, ambayo imemshirikisha Mavoko. Ooh, ooh, vile na this mean, I talking this mean, slet share sweki was kwenye big screen, na saka chin chin, nyad ones hamnitish me. Yani oya amechanika huyu jamaa bwana, ana pia ana sauti. Umeona, yani ni video fulani pia ukiitizama na ukisikiliza basi ni vitu vile ambavyo vinakukosha. Yani mpenzi mtazamaji, mpenzi msikilizaji, mimi nikwambia hivyo, Fid Q ndo ameacha dude lake hilo, linaitwa Champion. Kama ameliripiti fulani hivi, sijui kuna nini mbele, kwa sababu hii video ambayo yuko Marekani alishaiposti Instagram mwaka uliopita. Alipost akasema, bwana, nchi yangu mimi imetaliwa na maradhi na umaskini, lakini tukipiga vita ujinga tutaondoa maradhi na umaskini. Na mimi concept hiyo nikaichukua nikaiweka kwenye Kijiwe Elimu, kwamba mimi Kijiwe Elimu napiga vita ujinga, na ndio maana nakupeni elimu ili maradhi na umaskini viondoke, ndio tutawini hapa Tanzania. Hajakosea na hajawahi kukosea ujamaa kwenye masuala yake kama hayo. Japo mwenyewe anasema anavaa taswira, maana ujamaa ni comedian wa kutosha kuliko unavyoona Kevin Hart, kuliko unavyoona Ringo sijui nani. Yani Fid Q ni comedian mmoja hivi, kama utakaa naye basi utakuwa unacheka tu, yani wewe upumziki na utacheka mpaka mdomo utakuuma na mbavu zitakuuma. Lakini anavyovaa taswira yake mwenyewe anavyosema, basi ni mtu fulani hivi ambaye anapenda kuvaa taswira ya yani uhusika fulani vya ya serious sasa kwenye mitandao ya kijamii na redio na TV. Kama mwenyewe alivyosema katika interview yake moja hivi, alikuwa EFM sijui ya kuna sehemu alikuwa interview, watu wakawa wanacheka sana, inavyoonyesha aliwachekesha kwanza alafu ndo akaanza interview. Huyu jamaa hata akija huku Zenji, yani mtu fulani ambaye ukikaa naye unaweza ukaarisha kwa kucheka. Kama una uharo usikae naye huyu jamaa, sio mbaya. Basi tukaicheki ngoma. Kipindi ni Infotainment Show, kama unavyoona logo yako pembeni hapo kona, eh? Na kipindi ni Infotainment Show, okay? Burudani imerejea, hiyo ni hashtag yetu. Na pia kuna hashtag yangu pia ninayo ambayo inaitwa I see my dad on me. Yeah, hapo utaenda kwenye Kijiwe Elimu season 2 kwa sababu niko season 2, na channel yako hii ni Kuchie Burudani. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare na kuwapa wanao basi habari kwamba bwana huku kimefika. Share, yani tupia link hiyo katika nini status yako, tupia linki katika magrupu na vitu vingine. Alafu wewe usisahau pia kulike na kucomment. Alafu mwanao mwingine kama yupo mwambie bwana anayemkubali Karim, Climax Karim, anayekubali Kuchie Burudani alike hapa. So mbaya, tuko pamoja, mimi nawapenda sana. Hala, yeah.